Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, Fredi Msungu tena naongea na kuja kwako na siku ya leo kwenye dakika chache, na natamani kuongea na wewe kwa habari ya kitu fulani muhimu sana ambacho ni kuweka mambo katika kipaumbele, kuwa na vipaumbele na ili upate matokeo sahihi. Watu wengi sana tunafahamu kufanya mambo mengi mazuri makubwa, lakini kinacholeta matokeo sahihi kwenye maisha ni kufanya jambo la kwanza kwanza. Ni kufanya jambo la kwanza kwanza. Sasa nenda nami kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9. Nitakusomea mstari wa pili na wa tatu na wa nne, nitasoma kidogo. Anasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Alafu mstari wa 3 anasema, nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa magunia na nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Nao utaendelea kusoma mwenyewe, lakini kuna kitu fulani ambacho nitamani nikuonyeshe hapa. Kama jinsi ambavyo nilikwambia, moja kati ya kitu muhimu sana kwenye maisha yako kukifahamu ni kufahamu majira yaliyoko mbele yako na kufahamu ni kitu gani kinatakiwa kufanywa kwa wakati gani. Ukisoma kwenye Biblia utaona, huwa nikifundisha mara nyingi ninasema, utaona Yesu kuna mahali analia public mara tatu, ukiachana na msalabani mara mbili. Utaona mara ya kwanza utaona kwenye kitabu cha Yohana Yesu alienda akalia kwenye msiba wa Lazaro. Biblia inasema Yesu akalia machozi alipoona Lazaro, akalia machozi. Lakini kuna mahali nyingine ukienda kwenye kitabu cha Luka utaona Yesu analia. Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungelijua yapasayo amani katika siku hii, lakini amefichwa machoni pako. Na mambo mengi sana alikuwa anaongea, lakini kule mwisho akaenda kumaliza akasema, kwa kuwa haukufahamu majira ya kujiliwa kwako. Na kwa nini hawakufahamu majira ya kujiliwa kwako? Kwa nini Yesu alilia? Kwa sababu hawakufahamu majira ya kujiliwa kwao. Na jambo ambalo lilifanya lilithibitisha ionekane kwamba hawajafahamu majira ya kujiliwa kwao ni kwa sababu matendo waliokuwa wanayatenda yalikuwa ni kinyume na majira walionayo. Na nimesoma kwenye kitabu cha Danieli sura hiyo ya 9 mstari wa pili na mstari wa 3 mpaka mstari wa 4, utaona kuna kitu ambacho Danieli anakisema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalitambua. Utaona kwamba kuna kitu ambacho anaanza kukiongelea. Alianza kufanya jambo la kwanza kwanza. Wengi wetu tunafahamu mambo yanayoendelea kwenye maisha yetu. Wengi wetu tunatamani kuomba, wengi wetu tunatamani kufanya vitu vikubwa, lakini hatufahamu ni kitu gani cha kwanza ambacho kinatakiwa kikae kwanza ili kilete matokeo makubwa. Utaona Biblia inasema, Danieli anaposema, mimi kwa kuvisoma vitabu ndipo nikafahamu kwamba ile miaka ya utumwa na ukiwa ambayo Mungu alikuwa ameiahidi kwenye taifa ya Israeli inakaribia kuisha, ambayo ilikuwa ni miaka 70. Sasa angalia, baada ya kuvisoma vitabu na kutambua, Danieli ndio anaingia sasa na kuanza kuomba. Kwa hiyo kumbe jambo la kwanza lilikuwa ni kutafuta maarifa ya kitu ambacho anakiombea. Natamani na wewe uelewe, kabla hujaingia kwenye utendaji, tafuta kwanza kujua kitu gani cha kwanza. Yesu kuna mahali anasema, ni nani kati yenu ambaye akitaka kujenga mnara asiyekaa chini na kuhesabu gharama? Kwenye maisha yetu watu wengi tumeingia kwenye hasara kwa sababu tumeenda kwenye kitu kingine kabla ya kufuata kitu ambacho tulitakiwa kukifanya kabla. Danieli anasema, kabla ya kuomba nilisoma vitabu, na niliposoma vitabu nikafahamu, ufahamu wangu ukafunguka kwamba ile miaka ya ukiwa ambayo ilikuwa imewekwa kwa ajili ya Yerusalemu, ilikuwa imeahidiwa kwenye unabii, imetolewa, imekaribia kuisha. Na kama imekaribia kuisha, sasa hatua ya pili anasema ndio nikaomba kwa kufunga na kwa kuvaa magunia na kwa kufanya kila kitu ambacho nimekifanya, nikamwelekezea Bwana uso wangu ili sasa atupe majibu na kututoa, kwa sababu nimefahamu miaka ya ukiwa imeisha. Jambo ambalo natamani kufundishe siku ya leo, Kwamba weka jambo la kwanza kuwa la kwanza. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Kabla haujaomba muujiza kwa ajili ya kupata pesa, haujaomba Mungu akufungulie milango, kwanza, jambo la kwanza, lazima uwe na kitu unachokifanya kwenye mikono yako. Ukishakuwa na kitu unachokifanya kwenye mikono yako kama jambo la kwanza, baada ya hapo sasa ndio Mungu anakupa neema ya kubariki kile unachokifanya. Ndio unaenda unaomba. Kwa unapomwomba Mungu, unaomba ukiwa una refer kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Kwa natamani uelewe kwamba matokeo kwenye maisha yetu hayaletwi na maombi ya wingi kiasi gani tunaomba, lakini tunaomba kulingana na kitu gani tunachokifahamu. Na ndio maana kuna wakati Yesu anasema hata sasa hamjaomba, ombeni lolote kwa jina langu mtalifanya. Anaposema hata sasa hamjaomba haimaanishi hawakuomba, no, lakini alikuwa anasema hawakufanya jambo la kwanza kwanza, kujua wanaomba kulingana na kitu gani ambacho wanataka kitokee kwenye maisha yao. Amani, ninakupenda na Yesu Kristo anakupenda zaidi. Chao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.